Jopo la kuwahoji wanaotaka kujaza nafasi nne kwenye Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC linasema kuwa litakamilisha shughuli hiyo na kuwasilisha majina kwa Rais Uhuru Kenyatta kufikia tarehe 9 mwezi ujao. Mwenyekiti wa jopokazi hilo Daktari Elizabeth Muli amesema kuwa shughuli ya kupokea maombi ya kazi kutoka kwa Wakenya itaendelea kwa majuma mawili. Na kama anavyotuarifu Elphas Lagat, 6 kati ya wanajopo 7 waliapishwa rasmi hii leo.
Suala la kwanza kwenye orodha ya jopo hili lililoapishwa rasmi hii leo limekuwa kuelezea wazi mikakati itakayofuata zoezi la kuwateua makamishna wanne wa IEBC linapong'oa nanga.
The panel expects that the advertisement inviting applications for the positions of member of the Commission of the IEBC will be published in the Kenya Gazette, in two newspapers of national circulation, and on the website of the Parliamentary Service Commission on Saturday, 1st May 2021. The selection panel will receive applications for a total of 14 days from the date of the advertisement.
Mwenyekiti Dr. Elizabeth Muli akisema kuwa kazi inayokabili jopo hilo ni kupokea maombi kutoka kwa Wakenya wenye tajriba na stakabadhi zinazohitajika kisheria. Jopo hilo likipania kuwasilisha majina kwa Rais Kenyatta ifikapo tarehe 9 mwezi Juni mwaka huu.
This advertisement shall invite the views of the public on the suitability of the shortlisted candidates for a period of 7 days. The panel expects to conduct interviews of the shortlisted candidates in public between the 31st of May 2021 and 4th June 2021.
Anayetaka kuwa kamishna wa IEBC atahitajika kuwa na uzoefu katika masuala ya uchaguzi, awe amebobea katika usimamizi, uzoefu katika masuala ya kifedha, adhihirishe ana tajriba ya uongozi na maadili mema, na awe na ujuzi kwenye masuala ya huduma kwa umma na pia uzoefu katika masuala ya sheria. Mabadiliko kwenye tume ya IEBC yalianza baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza nafasi nne za makamishna tarehe 14 Aprili. Tarehe 21 mwezi huu, mashirika na idara mbalimbali zilitoa mapendekezo ya wawakilishi wao katika jopo kwa tume ya huduma ya bunge, na kisha tarehe 26 mwezi huu Rais Kenyatta aliteua jopo la kupiga msasa wanaowania nafasi za jopo kazi la kuwateua makamishna wa IEBC, na sita wakaapishwa hii leo katika hafla iliyoendeshwa na kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu katika mahakama ya upeo.
If you go there and pick people on grounds other than their competence, we shall be watching.
Hata hivyo, mmoja wa wawakilishi Dorothy Jemator Kimengich ambaye aliteuliwa kuwakilisha chama cha mawakili LSK alizuiliwa kuapishwa na agizo la mahakama baada ya kesi kuwasilishwa kupinga uteuzi wake. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.